Kwa kweli hili kudhia limekuwa ni kubwa sana katika familia na limekuwa linatusumbua kwa kila hali. Na kubwa zaidi sisi, mimi mwenyewe binafsi ningependelea hawa walohusika na hili suala walivae hili suala, waliweke kwenye nyayo zao, waangalie kama wao wangeondoka familia zao zingehisi vipi, zingehisi vipi juu ya suala hili. Uondoke uache familia yako ghafla bila ya kuiaga, bila ya kusema chochote, bila ya kupanga mpango wowote. Najua kifo kinaweza kufanya hivyo, lakini sisi tunaamini kabisa kama mume wangu hajafa, kashikiliwa katika mikono, na itakuwa ni mikono ya serikali, na serikali imenyamaza kimya, haituambii kitu chochote, haituelezi chochote. Unasikia rumors tu kwamba yupo, kwamba hivi, lakini ukitaka kufuatilia, ukiuliza, hujui yuko wapi, hujui umuulize nani, hujui uende wapi. Kwa hivyo mi nawaambia walivae hili kwenye nyayo zao, walijipime wao watalisikia vipi hili, waondoke, waondoshwe kama hivyo alivyoondoshwa yeye bila kosa lolote, kwa sababu kama angekuwa anakosa wangempeleka mahakamani akahukumiwa, tukajua kwamba anakosa, lakini mpaka sasa hivi kosa inaonekana hamna. Ndio maana wamenyamaza kimya, wamekaa naye kimya kama vile hakuna chochote kinacho nini. Yeye ni binadamu na sisi, na kaacha familia, kaacha watoto, watoto wanamhitaji. Sisi sote tunamhitaji, mie mke wake namhitaji, wazazi wake, mzazi wake alimhitaji mpaka akaondoka duniani, hana raha ya maisha duniani, mpaka akaondoka duniani hana raha maisha. Alafu nageuka upande mwingine, upande wa wanawake wenzangu. Wanawake wenzangu, hili suala hebu lifikirieni, lingekuteni na nyinyi lingekukuteni hili suala, ikiwa ni wake wa hao walohusika na hili suala na wanawake wengine, lingekukuteni hili, waume zenu wachukuliwe tu, msijue chochote kinachoendelea. Sasa hivi huu unaokwenda unakwenda tena mwaka wa tatu, hamujui chochote kinachoendelea, hamuambiwi chochote. Yaani Mheshimiwa Rais ni mchungaji wa sote sisi tuliokuweko hapa, na kama mchungaji apotee mbuzi wako mmoja tu, nambieni jamani, mbuzi mmoja tu apotee, hutoshughulika, hutosema, hutofika polisi. Sasa yeye Mheshimiwa Rais kama ni mchungaji wetu, kwa nini amenyamaza kimya? Na sisi yeye ndo mchungaji wetu, yeye ndo anotuchunga sisi eh? Kwa nini amenyamaza kimya, hasemi kitu kwenye suala hili? Basi hii kweli ni haki hapa Zanzibar? Kweli hii ni haki inofanyika hii? Na Mheshimiwa Rais saa siku zote anasema yeye kachaguliwa kwamba ni rais wa haki, anapigania haki na atatizama haki mpaka dakika ya mwisho. Hapa haki iko wapi? Iko wapi haki hapa? Mimi nataka nijue hapa haki iko wapi? Mtu hana kosa eh? Ikiwa ni uchaguzi ye ni uchaguzi tu, mtu mfikishie kuachanishwa na familia yake namna hii. Wao wenyewe hawafikirii, hawa sio Waislamu hawa. Mambo mangapi wamemtenganisha mume wangu naye, watamlipa nini? Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Kumtenganisha mtu na mke wake, kumtenganisha mtu na watoto wake, kumtenganisha mtu na familia yake. Kuna watu chungu mzima alikuwa anawapa huduma tangu familia mpaka kwenye community, wote anatoa huduma. Leo haya yote mtu umeyazuia, umeyatenganisha kwa sababu ya kitu kidogo tu, unataka ulwa au unataka uongozi au unataka vipi? Sasa mimi hilo tu ndo suala langu na ndo ninalotaka kulisema kwa sasa hivi, labda kuwe kuna suala jengine.
Asante sana Mwanajuma, tunaendelea kukupa pole kwa mtihani huu mzito ambao umepata familia yako, na bila shaka Mwenyezi Mungu tunaombea wapeni subira na nguvu.
Asante.
Lakini kabla wengine hawajapanda juu hapa na kuuliza maswali, mimi ndio swala moja.
Naam.
Umetaja katika usimulizi wako kuhusu uchaguzi, na bila shaka hatujamjua vizuri sisi wengine huyu Bwana Juma wa Juma ni nani hasa, na umetaja pia kuhusu uchaguzi. Hebu tufafanulie kidogo, kwa nini mkataja jina la uchaguzi katika kuzungumza maelezo ya mume wako alipo?
Yeye aligombania uwakilishi katika jimbo la Chaani, na katika ule matokeo ya mwanzo alitokezea wa pili, lakini ikatokezea kuna rumors za rushwa, kwa hivyo akakata Akakata rufaa. Kabla ile rufaa haijaja ndipo alipodisappear.
Kwa chama gani hicho? Kupitia chama gani?
Chama cha CCM.
Ah, Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala. Naam, endelea, endelea, endelea.
Kwa hivyo sababu hasa mimi sioni isipokuwa ni kwamba yeye, kwa sababu ilikuja ruma, si kwamba ile rufaa yake kuna uwezekano kwamba yeye anaweza akapita. Ushaona, kutokana na hivyo yeye kapotea kabla yale matokeo hayajatoka. Sasa kama ni wao wametaka kwamba apotee, aondoke, asikuwepo ili wao wachaguliwe, si wameshachaguliwa jamani? Yeye si wamwachie tena? Kila mtu sikeshapewa nafasi yake aliyoitaka. Alipopotea kwanza nini, na zaidi tulichohakikisha kwamba yupo ni kauli ya nani Mabodi alivyosema katika mikutano yake, mkutano wake ule wa watu wa mwanzo waliochaguliwa kwamba huyu mtu tutakuwa naye hivi karibuni. Hicho zaidi sisi ilitufanya tujue hakika kwamba huyu mtu yupo nao wamemuondosha. Sasa yote hayo yashapita, tukawa tunasubiri ataachiwa, pengine rais akisha kutangaza baraza lake la mawaziri, akisha kufanya hichi wataachiwa, pengine watu wakisha kutangazwa hawa wataachiwa, pengine huyo, yani tunasubiri tunasubiri tunasubiri, labda kikimaliza hichi ataachiwa. Kumemaliza kila kitu, baraza la mawaziri limetangazwa, sijui nini kimetangazwa, kila kitu kimetangazwa, na yeye bado hajaachiwa. Kwa kosa gani?
Hebu tueleze kidogo Bibi Mwanajuma, hatua ambazo mmepitia hata wakati huo mpaka sasa. Mmekwenda kuripoti wapi? Mmezungumza na nani? Mmeonana na nani? Mmeambiwa nini hata wakati huo mpaka sasa kama familia?
Kwa mara ya mwanzo kesi imeripotiwa polisi. Polisi siku ya kwanza ile hatujaulizwa chochote. Siku ya pili badala mmoja katika familia kutia kishindo, wakaja wakuu wa polisi pale pale alipopotea. Baadaye tukaambiwa twende Mazizini, tukahojiwa mmoja mmoja katika wale memba wakuu wa familia na wale waliokuwa involved zaidi, tukahojiwa. Tangu siku hiyo tuliohojiwa polisi, hatujapata kuulizwa tena kitu chochote.
Unakusudia kusema ndani ya miaka yote mitatu tangu mpohojiwa mara ya mwanzo, wiki ya mwanzo ile ya kupotea kwa mme wako, hamjaitwa tena mpaka leo?
Hatujaitwa tena wala hatujaulizwa, na tukaenda tukiulizwa, tukiuliza mara tunaambiwa hivi, mwisho tunaambiwa hakuna ushahidi, hakuna ushahidi wa hii kesi. Kweko hapa Mazizini kesi ikahamishiwa Madema, tunaambiwa hakuna ushahidi. Tunaendelea hivyo hivyo, tukabidi katika kuzunguka zunguka tukafika Ikulu sehemu ya habari. Sehemu ya habari pale tukawaeleza, wakasema hii kesi inaonekana imeingiliana na mambo ya rushwa. Akaitwa mkuu wa kitengo cha rushwa siku zile, akakabidhiwa kazi ifuatilie hii kesi. Hakufuatilia hii kesi, hatukupata jibu, hatukupata jibu kabisa, jibu halikuja. Mwisho wake ikabahati yule tulikuwa tunamwendea pale wakaondoshwa pale Ikulu. Tukapeleka malalamiko yetu haki za binadamu, tukapeleka malalamiko haki za binadamu, tukaambiwa tuandike in writing, tukaandika tukapeleka, wakaiandikia polisi. Polisi ikawajibu vile vile, ikaja barua wamejibiwa kwamba hawana ushahidi sijui na hivi na hivi. Kwa hivyo mpaka sasa hivi sisi ni kwamba hawa haki za binadamu wanasema bado wanafuatilia, lakini hamna chochote kilichoambiwa wala tulichojibiwa wala mpaka tupige tuulize, bado tunafuatilia. Sasa hili litafuatiliwa mpaka lini? Mtu kama yuko ndani anateketea, familia yake tunasubiri tu, hatuwezi kufanya chochote, huwezi kusafiri kwenda mbali, huwezi kufanya chochote, unasubiri tu, unaona pengine atatokea sasa hivi, pengine itakuwa hivi, pengine itakuwa hivi. Yaani maisha yako hivyo tangu tarehe hiyo mpaka hii tarehe ya leo, tunaendelea maisha sisi yako hivyo, hatuishi maisha full kabisa kabisa.